يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kwa Ijumaa kadhaa tumekuwa tukizungumza au tukijitayarisha katika kuzungumza ahkamu za janaiz. Kuna mambo takriban au vitengo takriban 15 ambazo kwamba tafaa tuvizungumzie. Ya kwanza ambayo tulizungumza ilikuwa ni ma yajibu ala almarid, yale yanayomlazimu yule mgonjwa. Tukasema wengi kati ya ulama wanapoandika vitabu alafu wakawa ni kueleza ahkamu janaiz, huanza kuanzia kwa yule mgonjwa ambaye huenda akafariki katika ugonjwa kama ule. Tukasema sio kila anayefariki huwa mgonjwa, lakini kwa sababu ni aghlab, mara nyingi wengi wanaoaga dunia huwa wanakuwa wagonjwa kwanza, na tukapata ulama wakiwa wanazungumzia ahkamu janaiz huanza kwanza kutoka kwa ahkamu za yule mgonjwa. Sasa tukazungumzia kuhusu ahkam au tukazungumzia yale yanayolazimu yule mgonjwa, pakawa na wasia kama 12 tulizompatia mgonjwa yule. Katika wiki iliyopita mgonjwa ambaye kwa tunampatia wasia tukaona ya kuwa yupo katika sakarat, na ndio ikawa ni jambo la pili. Jambo la kwanza tulizungumzia na mlazimu mgonjwa. Jambo la pili ni yanayolazimu wale watu waliokuwa pale karibu na yule mgonjwa wakati wakata roho. Ndio ikawa ni jambo la pili tulilozungumzia katika wiki iliyopita. Tukiingia katika sehemu ya tatu, jambo la tatu, ma ala alhadhirina ba'da mauti, yanawalazimu wale ambao wapo pale hadhirin baada ya kifo cha yule mtu wao. Kabla tumeingie tena, nitakumbusha kwa sababu mtume wangu na wako atukumbusha, asema akthiru dhikra hadhihi ladhat, jithirisheni katika kukumbuka ile inaokata utamu ambayo ni almaut. Tumemzungumzia mtu akiwa katika sakarat, huenda baadaye tusimzungumzie tukawa sisi ndio tupo katika sakarat. Wasia niliopeana katika wiki iliyopita nitoa tena, angalie kila mmoja wetu amejitayarisha na nini pale atakapoenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kuokoka na kufaulu, kwa sababu almautu ka'sun wa kullu nnasi yashrabu, mauti ni kikombe cha kinywaji ambacho kila mtu atakunywa. Almautu babun wa kullu nnasi dakhil, mauti ni mlango ambao kila mtu ataupitia. Sasa tumejitayarisha vipi kutoka hapa kuendelea? Hebu tasawur sasa, wewe ndio ile maiti na sisi tuwapatia wasia wale waliokuzunguka. Sasa wewe kwisha, kama hujajitayarisha basi khalas. Kuna wale ambao kwamba baadaye ukishafika kesho mbele ya Allah wamwambia Allah, ya Allah, nirudishe duniani, la'alli a'malu salihan fima tarak, nirejeshe kule duniani Allah ili nifanye yale mema ambayo nimeacha. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Allah akwambia au ni maneno ya kusemwa. Sasa tasawur, kuanzia sasa tutawapatia wasia wale waliokuzunguka, na si wewe wala si mimi, sisi tushakufa. Sasa yapi yanayolazimu Hawa wale kuzunguka wafanye. Jambo la kwanza, wako na baadhi ya mambo ambayo kwamba wanafaa wayafanye. Jambo la kwanza ni an yughmidhu ainaihi wa yad'u lahu aidan, wafunge yale macho yake na wamwombee dua. Kwenye hadithi ya Ummu Salama asema Nabii sallallahu alaihi wasallam, dakhala ala Abi Salama, aliingia kwa Abu Salama. Hapo Abu Salama ashafariki, akaona ile macho yake ya wazi, Mtume akayafunga, akamwambia haya macho huwayafuata roho inapotoka, huifuata. Akishakufa basi funikeni zile macho. Alafu wengi sasa hapa mtafanya nini? Bora ningekufa mimi, bora ninge, mambo mengi yasiyokuwa ya maana watu wakayazungumza. Bora ningekufa mimi, lakini ningekufa mimi pia angesema mwingine maneno haya. Mtume akasema zungumzeni na museme, mjiombe dua wenyewe ya nafsi zenu, anfusakum bil khair, kwa mambo ya kheri, fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, jiombeeni dua nzuri, kwa sababu wale malaika waliokuwa pale husema amin kwa kila mnachokisema. Basi muombe dua iliyokuwa nzuri. Thumma qala allahumma ighfir li Abi Salama warfa' darajatahu fi al-mahdiyyin waghfir lana wa lahu wa afsih qabrahu wa afsih lahu qabrahu wa nawwir lahu fihi. Ya Allah, msamehe Abu Salama, inua daraja yake, tusamehe sisi na yeye, ipanue kaburi yake na ijalie pawe na nuru ndani ya kaburi lake. Ndani ya kaburi ni sehemu yenye giza, amali zetu zitakuwa ni nuru zitakaofanya ile giza iondoke. Sasa tizama wewe ni mataa mangapi umejiwekea. Kaburi walinabana, lakini kwa yule mwema baadaye kaburi humwacha na ikapanuka. Sasa tasawur wewe kwa amali unazozifanya leo, je, zatosha kutupanulia kaburi zetu? Hizi amali tulizo nazo, Qur'ani tunayosoma, swala tunayoswali, je, zatosha kuwa kama taa ndani ya kaburi zetu? Jambo la pili, an yataghattauhu bithawbin yasturu jamii badani, wamfunike na nguo ambayo itamstiri mwili mzima. Kwa hadithi ya Aisha radhiallahu anha asema Mtume alipofariki walichukua burda na wakamfunika nao mwili mzima, lakini isipokuwa yule, hii haitafanyika kwa yule ambaye amekufa akiwa amevaa ihram, yupo yafanya umra au haji. Kwa hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema kuna mtu alikuwa amesimama katika Arafa, alafu akaanguka min rahilati, kutoka ile mnyama wake akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema uksiduhu bilmai wasidr, mwosheni na maji yenye sidr, majani ya mkunazi, alafu mumvishe bithaubaini, kwa riwaya nyingine bithaubaini, mumfunike na hizi nguo mbili, au thaubaini, nguo zake mbili, ihram alivaa, na msimfunike kichwa chake wala uso wake, kwa sababu yubathu yauma alqiyamati mulabbiya, atafufuliwa siku ya Kiyama na yeye yaisoma ile talbia, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, mpaka mwisho. Sasa anapofariki sasa, ambaye ni mimi na wewe, wale waliotuzunguka ni watufunike mwili yetu, jamii badani, waifunike mwili yote. Jambo la tatu, an yajilu Bitajhizihi wa ikhrajihi idha bana mauta, waharakishe kukutayarisha wewe, wakuogeshe kwa haraka, wakukafini, wa ikhraji, wakutoe wewe usaliwe uzikwe, waharakishe idha bana mauta, yale mauti yatapokuwa baini kwa ashakufa huyu. Sasa wale ambao wamebaki wanahusiwa watuharakishe sisi, tusibaki, yani tuharakishe, kwa sababu ikiwa ni mwema basi muharakisheni afike apate yale ambayo kwamba yanamsubiri, na ikiwa ni mwovu basi itamfaidi nini? Jambo lingine ambalo tuwahusia wale waliobaki ni an yudaffinuhu fi baladi alladhi mata fihi wala yanquluhu ila ghayrihi liannahu yunafi al-isra' al-ma'mur, wamzike kwenye ule mji alofariki ndani yake, na wala wasimchukue wakamhamisha, wamtoe wampeleke kwengine, kwa sababu hiyo ndio kinyume na kule kuharakisha katika kuzika maiti. Kwenye hadithi ya Aisha alipofariki akhun laha, ndugu yake amefariki akiwa sehemu za Habash, wakambeba wakamsafirisha. Aisha asema nahuzunika, yani huzunisha, bora angezikwa kule alipokufa. Hivi leo mtu akifa ameandika mpaka na wasia, mimi naomba nizikwe kule kwetu kule. Al-Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi katika kitabu chake Al-Adhkar asema ikiwa mtu ameandika wasia kama huu ni haramu kutekeleza, msiitekeleze wasia kama huu, kwa sababu kule kumsafirisha, kumtoa sehemu moja kumpeleka nyingine, yenyewe ni haramu. Labda pakiwa na dharura ambayo imewalazimu watu, hiyo ni mambo mengine, lakini hakuna dharura, kila mahali zipo kaburi za Waislamu. Niliwahi kuambiwa sijui ya kuwa ukitaka kumsafirisha maiti kwenye ndege, mwanzo umwagiwa pombe, umishwa pombe ili ile mwili usioze. Muislamu amekufa, labda afanya ibada siku zote, ameshakufa, tumwogeshe na pombe, mzikeni kule kule. Si eti tukimchelewesha hatapata mambo yake, au tukimchelewesha kama ni mtu mmoja basi hataadhibiwa. Firauni hajazikwa mpaka leo na adhabu imepata. Wamzike katika sehemu ile sehemu ambao amefariki, yani watuzike sisi ambao sasa tushakufa. Kama nimekufa hapa nizikwe hapa, sijamaanisha msikitini, yani kwenye mji. Wasia mwingine, an yubadira ba'dhuhum biqada'i daynihi min malihi walau ata kullahu au kullahu. Miongoni mwa wale watu sasa washajua kwa huyu ashafariki, sasa waharakishe waende kulipa deni la yule maiti kutokamana na mali yake mwenyewe, hata kama mali yote itaisha, waharakishe walipe deni lake. Na kama yuko hana mali, kama kuna serikali ya Kiislamu hiyo itasimamia, na iwapo watajitokeza miongoni mwa familia yake jitokeza Muislamu, sasa mimi nitachukua dhamana nitamlipia deni, pia yajuzu. Sasa tushakufa sasa, tulikuwa wagonjwa, tulikuwa katika sakarat, sasa tushakufa sasa. Je, yaruhusiwa kumfungua uso sasa? Maana tumesema kuwa afunike mwili mzima. Je, yaruhusiwa kumfungua uso na kumshumu ile maiti katika bapa lake la uso? Hili ni jambo la nne katika mambo 15 ambayo kwamba tumesema kuwa tutakuwa tutayazungumza katika wiki hii. Jawabu la hii na tutaendelea katika wiki inayokuja. Naktafi bihadha alqadar.
نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.